Karibu sana mtazamaji wa MK Media TZ, tuweze kukuletea mwendelezo wa makala mbalimbali ambazo tunakuwa tunakuletea. Ili uweze kuwa karibu nasi, subscribe YouTube channel yetu inayopatikana kama MK Media TZ, lakini pia tufollow katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram tukipatikana kama MK Media TZ, vile vile Facebook tunapatikana kwa jina hilo hilo la MK Media TZ. Baada ya kuangalia makala mbalimbali, hii leo tunatua pale katika uwanja wa Camp Nou, uwanja ambao unamilikiwa na klabu ya FC Barcelona kule nchini Uhispania. Basi leo tutaangalia historia ya uwanja huu. Moja kwa moja nianze kukuletea kile ambacho nimekuandalia juu ya uwanja wa Camp Nou. Camp Nou ni uwanja unaomilikiwa na klabu ya FC Barcelona ya nchini Hispania. Uwanja huu ulianza kujengwa mnamo Machi 28 mwaka 1954 na kukamilika mwaka 1957 na ulizinduliwa rasmi Septemba 24 mwaka 1957. Uwanja huu kabla uliitwa Camp de les Corts, ingawa jina halisi lililopendekezwa lilikuwa ni Estadi del FC Barcelona. Mwaka 1950 klabu ya FC Barcelona walifanya usajili wa mchezaji Laszlo Kubala aliyekuwa mmoja wa wachezaji wakubwa ndani ya klabu, na usajili wa mchezaji huyu ndio ulioongeza chachu au msukumo wa kujengwa kwa uwanja mkubwa wa klabu hiyo. Wabunifu wa uwanja huu wa Camp Nou walikuwa ni Francesc Martijans na Josep Soteras wakishirikiana na Lorenzo Garcia Babon. Mnamo Mei mwaka 1972 uwanja wa Camp Nou uliandaa kwa mara ya kwanza fainali ya kombe la washindi barani Ulaya ikizikutanisha klabu za Rangers na Dynamo Moscow. Na katika fainali hiyo Rangers waliibuka washindi kwa magoli 3-2 dhidi ya Dynamo Moscow. Baada ya mwaka 1950 kufanya usajili ulioitikisa dunia, FC Barcelona walizidi kuonogesha uwanja wa Camp Nou. Miaka ya 70 walimsajili mchezaji nguli aliyekuja kuwa gwiji wa soka klabuni hapo na duniani kwa ujumla. Huyu si mwingine bali ni Johan Cruyff, na hii ikiwa ni mwaka 1973. Mnamo mwaka 1980 uwanja wa Camp Nou ulitanuliwa kwa matarajio ya maandalizi ya kombe la dunia la mwaka 1982 lililofanyika katika nchi hiyo ya Hispania. Moja kati ya maeneo yaliyotengenezwa kwenye utanuzi huo ni eneo la VIP, sehemu ya mikutano na waandishi wa habari, eneo la tatu la ufungaji ambalo lilikuwa dogo ukilinganisha na vipimo vya awali. Utanuzi wa uwanja uliongeza siti mpya 22,150 na kufanya kuwa na jumla ya siti 71,731, na sehemu ya kusimama ilikuwa inachukua watu 16,500 kwa idadi ya awali ikiwa ni 49,670 ukijumlisha na idadi ya pili ambayo ni 71,731. Jumla yake ni 121,401. Ndiyo ilikuwa idadi ya watazamaji wanaoweza kuingia Camp Nou. Uwanja huo toka ulipozinduliwa rasmi Septemba 24 mwaka 1957 mpaka sasa hivi, rekodi ya mahudhurio ya watazamaji wengi zaidi kuingia uwanjani hapo ni mchezo wa robo fainali ya kombe la washindi barani Ulaya. Hii ilikuwa ni Machi 5 mwaka 1986 ambapo FC Barcelona walikuwa wakicheza na Juventus kutoka nchini Italia. Jumla ya watazamaji 120,000 waliweza kuishuhudia mechi hiyo, huku ikibakiwa idadi ya watazamaji 1401 pekee kuweza kuujaza uwanja huo. Na mpaka leo rekodi hiyo haijaweza kuvunjwa tena. Camp Nou ulikuwa ni mmoja wa viwanja kadhaa vilivyotumika katika kombe la dunia mwaka 1982. Uwanja huu uliandaa sherehe za uzinduzi Juni 13. Camp Nou ni uwanja ambao uliandaa mechi nyingi zaidi katika mashindano hayo kulinganisha na viwanja vingine 16 vilivyotumika katika mashindano. Kati ya mechi hizo ilikuwepo pia mechi ya ufunguzi ambayo iliambatana na sherehe za asili ikiwemo kuwarusha njiwa mbele ya watazamaji 95,000, ambapo katika mchezo huo wa ufunguzi Ubelgiji waliwafunga Argentina kwa goli 1-0. Pia Camp Nou waliandaa raundi ya tatu kati ya Umoja wa Sovieti, Poland na Ubelgiji, ambapo Poland walishinda na kufika katika hatua ya nusu fainali, ambapo walifungwa magoli 2-0 na Italy katika uwanja huo wa Camp Nou. Na Italy walifika fainali na kuibuka mabingwa kwa ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Ujerumani. Mtazamaji wa MK Media TZ, kwa leo tuishie hapo. Ili kuendelea kuupata mwendelezo huu wa makala ya uwanja wa Camp Nou, endelea kutufuatilia MK Media TZ. Lakini ukitaka kuwa karibu zaidi na MK Media TZ, usiache kutufollow kunako mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama MK Media TZ, vile vile Facebook tunapatikana kama MK Media TZ. Lakini subscribe YouTube channel yetu MK Media TZ. Jina langu ni Isaya Mwani. Tukutane hapo kesho kwenye mwendelezo wa makala hii ya uwanja wa Camp Nou.